Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilianza kwa kuwashukuru wote tuliopata fursa ya kuhudhuria dua yetu maalum ambayo ni ada na imekuwa ikifanyika tangu uanzishaji wa klabu hii, na moja kati ya wasia ambazo tumepewa na wazee wetu kwamba kila mwaka lazima tuanze na dua hii kuwarehemu wenzetu ambao wametangulia, lakini pia na kujiombea sisi tulio hai rehma, na Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye heri na sisi. Nashukuru kwamba wanasimba wengi na inawezekana wapo ambao si wanasimba tumeweza kuhudhuria, na alhamdulillah wenzetu ambao wametoka mbali na madrasa mbalimbali wameweza kuja kutufanyia dua nzito. Mwaka wetu huu tumesema kwamba tunaanza na wito wa ubaya ubwela, lakini kwa fasiri sahihi ni lugha ya Kizaramo. Lakini niwakumbushe tu Wazaramo hao wanatuambia kwamba kumkomanyani jiradi, maana yake kumuua nyani ni kumkusudia. Sasa kama tunakusudia kufanya mazuri, basi nia zetu na dhamira zetu Mwenyezi Mungu ajalie ziwe za kweli na zenyewe.
Amina rabbil alamin.
Lakini zaidi ya hapo niseme tu kwamba tumepita katika msimu mgumu uliopita na tunaelekea kwenye msimu mwingine ambao tunatamani uwe mwepesi.
Inshallah.
Yale ambayo yamepita iwe ndio yamepita, na tumulike tunakoelekea. Tuaminiane, tuvumiliane, tuelekezane, na kwa hakika hilo ndio litakalotupa mwongozo mzuri wa kuweza kufanikiwa. Yale mambo ya miemko yale nadhani si utamaduni wa Simba Sports Club. Wakati nimefika leo alikuja bwana mmoja, Bwana Hega. Wengi mnamjua kwa jina la 64. 64 nini sio? GB 64. Tukaja tukasalimiana pale. Lakini kabla ya hapo wamekuja wengine kuja kwangu mimi. Mimi naomba sana wana Simba wenzangu, ukinitukana, ukinisema mimi binafsi, wala hamna shaka, wala hakuna shaka na wala sikuulizi. Lakini ukimtukana mwenyekiti wa Simba unajitukana wewe mwenyewe. Sasa wewe mwenyewe tafuta muda ambao utaweza kuupata kwamba utanitofautisha mimi Murtaza Mangungu na muda ambao utanitofautisha kuwa ni mwenyekiti wa Simba. Simba ni taasisi kubwa, ni taasisi inayohusu watu wengi. Hebu tuangalie tu ujio wetu leo hapa, wametoka watu wa mikoa mbalimbali kwa gharama zao. Kina mama wameona wamekuja wamependeza na madera wamenunua wao, wala hawajanunuliwa na klabu. Wengine kina baba mmekuja mmeshanunua jezi mpya, wala hamjanunuliwa na klabu. Ni kwa mapenzi ya klabu yenu. Wajibu wa kila mwanachama ni kulinda nembo ama alama ya Simba Sports Club.